Mtazamaji wa Watetezi TV, tunafahamu kwamba una taarifa ama pengine kama ulipitwa basi ni taarifa ambayo inamhusisha wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi ambaye alipokea wito kutoka kwa RCO katika mkoa wa Mbeya, na tayari kuna picha ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha akiwa nje ya ofisi. Na hapa sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na Madege Mswaga Simba ambaye yeye ndio amezishikilia simu zote za Boniface Mwabukusi lakini pia Mdude Nyagali ambao wote wameonekana wakiwa katika picha nje ya jengo la Jeshi la Polisi Tanzania makao makuu ya Mbeya.
Sawa kiongozi, update utapata. Wapo kwenye mahojiano, mimi naitwa Madenge, ndo nimeshika simu ya Mdude, niko nje.
Kwa hiyo kwa ufupi tu, kwa kinachoendelea kwa sasa ni kipi?
Kinachoendelea kwa sasa ni kwamba RCO, yani Mwabukusi ameshafika kwenye ofisi ya afande RCO kwa ajili ya mahojiano ya wito aliomuita.
Ndio.
Kwa hiyo ameshaingia kwenye chumba cha mahojiano akiwa na mwanasheria.
Ndio. Na kwa wale ambao hawafahamu ameitwa kwa sababu gani?
Yani bado hatujaambiwa kwamba ameitwa kwa wito gani, ila alipewa wito wa kufika kwenye ofisi ya RPC, na maana kwenye ofisi ya RCO ya mpelelezi wa mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo hakutoa moja kwa moja kwamba ameitwa ujue jambo gani.
Aha.
Kwa hiyo hata mpaka anaenda hajajua bado anaenda kuhojiwa jambo gani, ameenda kuitikia wito wa kipolisi kwanza.
Okay. Na hapo ndani ameambatana na kina nani?
Hapo ameandamana Mdude na mwana, yani Boniface Mwabukusi yuko na mwanasheria.
Ndio.
Ambaye ni wakili Mwakilima, lakini pia yuko na Mdude.
Aha. Basi sawa, nadhani tutapiga tena baadaye kupata update.
Haina shida, usihofu.
Haya, asante sana.